Maisha ni mfululizo wa mambo, mambo ambayo kila siku inayoitwa leo ni lazima tukutane nayo. Kuna mambo ambayo yapo yaliyopita na yapo yale ambayo yanakuja. Ushawahi kujiuliza nini kitatokea kama daktari ataolewa na muuza majeneza? Au wewe ulimpataje mtu akukubembeleza? Hii ni exclusive interview inayowahusu watu wawili waliokutana gerezani na kuyaanza maisha yao baada ya kurudi uraiani na Mungu akawatunuku tuzo ya kuwapa watoto. Hii ni simulizi ambayo tulipoisikia tu tulitamani kupata undani wake, na hivyo ikatulazimu tusafiri kilomita zaidi ya 548.4 kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kwa ajili ya kwenda kujua nini kiliendelea. Wazungu wanasema what's poppin'. Tukakutana na familia ya Bwana Mohamed na mkewe Rosie, wamependeza, wamejiacha, wamejipata na maisha yao yanaendelea kaa kawaida. Kidesign kama tulitaka kujua nini kilichotokea, kilichowakutanisha na kinachofanya mpaka sasa waendelee kuishi pamoja. Huyu hapa ni Mohamed akieleza namna alivyokutana na bibi Rosie, lakini ilikuwaje akafungwa.
Na girlfriend wangu ambaye baadaye tukaja tukakosana naye katika hali ya kawaida, tuligombana naye na tulikuwa tuongee naye, lakini baadaye akaja kupata mume na akafunga ndoa. Basi siku ya ndoa yao, ya harusi yao, walifanyiwa vurugu mechi na akasema mtu ambaye nimefanya jambo hilo ni mimi, maana mimi nilikuwa sipendi ile jambo la wao kufunga ndoa liendelee. Basi likienda polisi, unasomea ni armed robbery, umetumia maana alisema walinyang'anya na zawadi zao, baadhi ya zawadi. Basi polisi wakafunguliwa kesi ya armed robbery na hatimaye nikahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Aha, hapo hapo kaka Mohamed, kabla hujaendelea ni kwamba ilisemekana kwamba ilikuwa siku ya harusi, kwa hiyo mkafanya fujo, ina maana harusi iliharibika.
Ndio walivyodai wakati wanaondoka kwenda nyumbani, gari lao lilisimamishwa njiani na hatimaye kufanyiwa vurugu mechi hizo hapa hapa Moshi.
Ilikuwa ni hapa hapa Moshi. Aha.
Ndio
Na baada ya hapo katika kwenda kufuatilia au kwenda mashtaka kusomwa kama wanavyosema, ndo kaonekana kwamba una makosa.
nikaonekana makosa na nikahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Na wakati huo bibi harusi na bwana harusi wote walikuwa salama, hawakuwa na tatizo lolote, labda kwamba wamepata hiki, wamepata majeraha kipindi hicho sasa.
Hapana, hawakuwa na majeraha yoyote, ila alisema kwamba kuna baadhi ya zawadi zao walizopewa zilinyang'anywa na watu kuvamia, lakini walikuwa salama wote.
Aha. Kwa hiyo ndo ukapata kifungo cha miaka 30.
Ndio,
Aha. Haya, ilikuwaje sasa katika harakati za kujinasua na hapo unasema kwamba ulitumikia miaka yote 20.
ambayo ni miaka 30, kifungo cha miaka 30.
Aha. Na hapo ulikuwa na miaka mingapi ulienda gerezani?
Gerezani nilikuwa na miaka 27 ndio tena gerezani.
Wakati unaenda gerezani?
Na nikatoka na miaka 48, maana nilikaa mwaka mmoja mahabusu.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo karibu miaka 21 umetumikia ukiwa gerezani.
Moja. Ndio.
Sasa magereza waga tofauti tofauti. Sasa ulifungwa magereza hapa hapa Moshi au ulikuwa unahamishwa tofauti sehemu tofauti tofauti?
Nilifungwa hapa Moshi mwaka 1997 kufika mwaka 2001 Februari, Machi nakumbuka, nafikiri kitu kama hicho. Nikapelekwa gereza la Maweni Tanga. Maweni nilikaa, ilipofika mwaka 2002 nafikiri Julai, nikaa nimehamishwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Na baada ya kukaa pale nilikaa kama miaka miwili, 2002 mpaka 2004 Oktoba nilipelekwa gereza la Arusha kwa mahitaji ya rufaa. Maanake mkoani kwetu Kilimanjaro kipindi miaka ya nyuma ilikuwa mahakama ya rufaa inasikiza kanda nzima, inasikiziwa Arusha. Basi nikapelekwa Arusha kwa minajili, kwa sababu za kisheria, nikaenda mahakama ya rufaa Arusha. Nikapala Arusha mpaka na 2016 nikaletwa tena katika gereza la Karanga Moshi, na nilikaa pale ndo nikamalizia kifungo changu katika gereza la Karanga Moshi.
Aha. Kaka Mohamed, ukielezea historia hiyo ambayo sijajua zamani kulikuwa mitandao hamna, lakini kulikuwa kuna magazeti machache sana. Tukizungumzia miaka 20 na ngapi. Kama kumbukumbu zangu sasa nafikiri kama tukio hili nilishawahi kutoka kwenye gazeti.
Ndio nilitoka kwenye gazeti moja ambayo ilikuwa ni la miaka ile, nilisoma kichwa cha habari kikubwa, bibi harusi atekwa nyara mkoani Kilimanjaro, ilitoka kwenye gazeti.
Atekwa nyara.
Ndio.
Ya ndo kama nakumbuka kwamba na historia ikabamba kwamba jamani bi harusi alitekwa.
Ndio, sawa kabisa.
Ya, ehe.
Ndio.
Okay.
Haya basi sasa, na katika harakati za baada ya kutoka sasa, kama ulivyotuelezea kwamba ukakutana na Mweza, nataka kujua Mweza wako ulimkutanaje, kwa sababu naye pia tutakwenda kuzungumza naye watu watajua zaidi, lakini tunataka kufahamu kutoka kwako ilikuwaje mkakutana, na kwa sababu naye alikuwa ni mfungwa na wewe ni mfungwa, na ukiangalia magereza ya wanawake na wanaume ni tofauti, mlikutania wapi?
Ni kweli kabisa. Magereza ya wanawake na gereza la wanawake wafungwa na wafungwa wa kiume ni tofauti, lakini mimi nilipata nafasi kidogo ya kuwa nimeteuliwa kule kama kiongozi wa kusindikiza wenzangu kwenda kupeleka wenzangu hospitali na kupeleka wenzangu kupeleka vipimo hospitali ya KCMC Moshi na hospitali ya Mawenzi. Basi katika tunafanya hivyo, tunakwenda tunatoka kule Mawenzi hospitali tunapitia mahakama ya wilaya Moshi. Basi hapo mahakama ya wilaya alikuwa anakutana na huyu Birozi ambaye ni mwenzangu kwa sasa. Kwa kweli alikuwa ni mfungwa mdogo, ni mahabusu mdogo, ni mdogo kweli kwa hata ukimwangalia. Basi nilikuwa namuomba askari pale, najaribu kuongea naye, kumuuliza kesi yake na anavyonielezea, namwambia hii unaweza ukaachiwa, tunampa moyo. Basi tulitokea kuelewana kwa namna hiyo mara ya kwanza kabisa, na hatimaye tulijua tukazoeana tu, na hata mimi nilipotoka naye akaja kuhukumiwa kifungo cha condemn cha kunyongwa mpaka kufa. Nilimfuata katika, alihamishwa gereza la Isanga Dodoma baada ya kufungwa. Ni gereza la wafungwa wa kifungo hicho wa kike wanakaa mara nyingi Isanga Dodoma. Nilienda kumsalimia kule, basi alishangaa sana kuweza kufika kule kumsalimia. Basi tukaongea, na hata wakati anakuja kwenye rufaa yake gereza la Arusha nako nilienda nikamsalimia, na nilifika siku hiyo wanasikiza rufaa mahakamani, na hata siku anaachiwa nilikuwepo mimi mahakamani, na siku anatoka gerezani nilikuwepo. Basi ndio mwanzo wa kujuana naye huyu Bi Rose ambaye ni mke wangu kwa sasa, na maisha mengine aliendelea mpaka leo ni mke na mume, ni mume na mke.
Katika kesi ambayo alikwambia ya kuja kuhukumiwa kunyongwa ile mpaka kufa gerezani, na wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa kuweza kusaidia sasa kuweza yeye akaweza akaachiwa huru.
Nitasema ni mmoja wapo wa kusaidia, sababu hata ukimsaidia mtu kwa mawazo ama kwa plani ya kufanya ni msaada mmoja wapo. Tulikuwa tunasaidiana kushare akili, hapa twende hivi, imekea hivi, ingalau kuona mawakili ambao wanawekewa na serikali katika kifungo cha kunyongwa kwa sheria za nchi yetu, unawekewa wakili kutoka na upana serikali ndio anamlipa gharama hizo. Lakini bado vile vile unaweza ukashare naye, akakuuliza swali, ukamwambia hivi, akasoma mwenendo wa kesi, vitu kama hivyo.
Aha.
Ndio.
Sasa mlichukua muda gani baada sasa na yeye wewe ulivyotoka ulikaa muda gani yeye Rose akatoka?
Mimi nilitoka mwaka 1997 Julai, yeye akatoka mwaka 1990
90 au
mwaka mwaka ambao nimefungwa. Sababu nilikuwa nimefungwa 97, lakini nikatoka mwaka 2017 Julai, naye akatoka 2017 Desemba.
7. Ehe, baada ya kutoka.
Ndio. Baada ya kutoka kama nilivyozungumza katika njia zote tulizopitia hizo, basi pale magereza tulivyoachania, tulipeana namba, tukawa tunawasiliana na taratibu zilifuata nyingine kwa mila zetu na desturi za Kichaga, kutuma wazee walifika kwake na wakaleta jibu ambalo ni nzuri. Basi na sisi tulifika kwake na mimi nilifika vile vile, lakini mkoa Manyara, na taratibu zikafanyika na hatimaye basi tukaja tukafunga ndoa.
Kwa hiyo ilichukua muda gani tangu wewe utoke na yeye kutoka mpaka mkaamua kufunga ndoa? Ilichukua muda gani?
Tulikaa, lakini tangu hizo taratibu zifuatiliwe na hatimaye kuweza kuwa pamoja, chua kama miezi mitatu minne, kitu kama hicho, 5, hatukuchelewa, tukaa muda mrefu.
Kwa hiyo kumbe hamkuchelewa. Na we Muhammad, toka umeenda kufunga ulikuwa haukuwahi kupata mtoto?
Mimi kabla sijaingia gerezani nilikuwa na mwenza wangu, na tukiwa tujafungana ndoa, unajua ujana tena, miaka ya ujana, na nilipata naye mtoto mmoja mwaka 95.
Aha.
Lakini baada ya kutoka ndio tena miaka 20 hakuweza kuvumilia.
Ehe.
Na mimi niliona ni sawa, maana hata kama ni mimi nisinza kuvumilia.
Singeweza, yeah.
Kwa hiyo niliona ni sawa, lakini mtoto yupo na naye yupo vile vile, tunaonana, anakuja kwangu kama kwa kuna shida tunaenda.
Aha.
Tumekuwa hivyo Na amekuwa vile ni rafiki na mke wangu wa sasa hivi vile vile, lakini ilitokea basi na ameheshimu mimi kuwa na mwenzangu mwingine, maki nilimkuta tena alikuwa na mwenzake mwingine na ana mtoto. Kwa ameheshimu maamuzi yangu na mimi nimeheshimu maamuzi yake.
Aha.
Ndio.
Kabla tujaenda upande wa kwenda kuzungumza na mama ambaye ni mkeo Rose, alafu tutakuja kuzungumza vipengele vingine, ningependa kujua siku ya kutoka. Unajua miaka 20 Muhammad ni miaka mingi sana. Natamani kujua siku ya kutoka, nini ambacho ulikuta kimebadilika kwenye family na ilikuwaje siku hiyo?
Kwa kweli wakati nikiwa gerezani nilipoteza wazazi wangu wawili wote mwaka 2000 na nikiwa gereza la Ukonga Dar es Salaam mwaka 2003, marehemu baba alifariki. Nikiwa gereza la Karanga Moshi 2015 marehemu mama alifariki, na nikiwa gereza la Arusha 2008 alifariki kakaangu mkubwa. Kwa nilivyotoka mabadiliko ya nyumbani, kama vile unaacha familia, unakuta familia nyingine wamefariki, hawako, kama nguzo ya mama na baba hawako, na vile vile katika hali ya miundombinu labda ama ya niseme katika hali ya majengo, hali ya barabara za nini, kwa miaka 20 nilikuta tofauti mkubwa sana. Nilikuta tofauti mkubwa sana katika hali ya kawaida. Lakini kifamilia sasa kama nilivyokuta hivyo, nimwacha mtoto wangu mdogo na mwaka wa pili, lakini namkuta ni mtu mzima kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa anakuja kuniangalia kule gerezani, kwa nawasiliana naye. Ndio.
Aha. Basi nafikiri umetueleza kwa ufupi kuanzia ulipoanza mpaka hivi sasa. Tutakuja kuzungumza mambo mengine mazuri baada ya tukio hilo, lakini twende tukazungumze kwanza na mama, alafu yeye ataweza kutuelezea, maana kifungo cha kupewa hukumu ya kunyongwa sio mchezo.
Bwana Mohamed alihukumiwa miaka 30 jela. Mkewe Rosie alikuwa na hukumu ya kunyongwa mpaka kufa. Tulitaka kupata nafasi ya kuongea na Rosie atuelezee nini kilichotokea kwa upande wake, kwamba mpaka sasa hivi mbona bado yupo uraiani na hukumu yake ilikuwa ni kunyongwa mpaka kufa. Kama unavyojua bana, mwanamke jiko, mwanamke nyumba. Ilitubidi tupate time kidogo kwa ajili ya break na kuhakikisha kwamba tunapata mapochopocho, magadigadi, mboga mboga, choroko, kuhakikisha kwamba kabla ya story tumekula na tumeshiba, na baada ya kula na kushiba, hizi hapa ni stories zinaendelea. Imelda.
Baada ya kuzungumza na Mohamed na akaweza kutuelezea historia yake ya kufungwa au kupata adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela na kukaa miaka 20 kama inavyopaswa na kutoka, na kutuelezea kila kitu na mpaka kukutana na mwenza wake Rose. Tunaenda kuzungumza na Rose. Rose yeye atatuelezea ilikuwaje kwanza kuhukumiwa kifungo cha kunyongwa ilikuwaje. Tunataka kufahamu na nini kimetokea mpaka sasa hivi. Ukumbuke hii pia tunaelezea ni kama love story, love story nzuri kweli kweli yenye kusikilizika na kuelezeka ipasavyo. Rose, habari?
Salama.
Aha, kwanza ongera, ongera kwa maana kwamba ni mwanamke ambaye umepita kwenye vikwazo vingi au majaribu mengi, lakini mwisho siku maisha yanaendelea. Tukipenda kufahamu Rose kwanza, kama alivyotueleza mumeo awali kwamba harakati zenu za kukutana wote ni wafungwa na mkakutana, na akaeleza ulikuwa umehukumiwa kifungo cha kunyongwa gerezani, ilikuwaje?
Asante. Kwa majina ninaitwa Rose Yonamale. Mimi nilipata matatizo nikiwa na miaka 18, kipindi cho nilikuwa nasoma chuo. Kuna dereva bodaboda ambaye nilimchukua baada ya kunifikisha chuoni akanishusha, akaendelea na safari zake. Kumbe wakati amenishusha alichukuliwa na watu wengine ambao walimjeruhi wakamnyang'anya na bodaboda. Yale majeraha yalimpelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo kwa sababu kule nyumbani inafahamika kwamba aliyemchukua ni Rose, kwa hiyo basi wa kwanza kushtakiwa ni mimi. Ndio. Na baada ya kukamatwa nikapelekwa polisi, nikachukuliwa maelezo, nikaambiwa nenda, wakinihitaji watakuja, nitaambiwa kwamba nirudi tena. Nilikaa baada ya siku mbili nikaja tena kukamatwa. Nikaambiwa sasa unashtakiwa kwa kosa la majeruhi, maana bado alikuwa hajafariki. Nilipelekwa magereza kwa kesi ya majeruhi, lakini baada ya wiki moja nikaja kufuatwa tena, nikaambiwa sasa umebadilishwa kesi, imekuwa kesi ya mauaji kwa sababu amefariki. Hapo ndipo nilipoanza maisha mapya ya gerezani.
Na nataka kufahamu, ulisema ulikuwa unasoma chuo, ulikuwa unasoma chuo gani?
Nilikuwa nasoma chuo cha ushirika.
Kwa hiyo ilikuwa ni hapa hapa Moshi.
Yes, ni hapa Moshi.
Kwanza nataka kufahamu ile taharuki au ile amaki ya mara ya kwanza kuambiwa kwamba unatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
Kwa kweli haikuwa jambo rahisi. Ilikuwa ni jambo gumu sana kwa sababu mimi sijawahi kwenda hata, yani sijawahi kushtakiwa hata kupelekwa tu kwa balozi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni jambo kubwa sana na ilinichanganya kidogo. Kwa kweli, yes, kwa sababu haikuwa jambo la kawaida. Ndio.
Haya, nini kilifuata? Maana ndo ushahukumiwa na nataka kufahamu siku ambayo unaambiwa wewe unahukumiwa kunyongwa.
Mahabusu nilikaa miaka 4 nikiwa bado sijahukumiwa. Baada ya miaka 4 nikahukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa. Baada ya kuhukumiwa nikahamishwa gereza nikapelekwa Isanga. Lakini tukizungumzia nilijisikiaje wakati naambiwa umehukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, nilisikia maumivu ambayo sintaka niyasahau kwenye maisha yangu, kwa sababu niliona kama maisha yangu ndio yameishia hapo. Yaani kila kitu changu yani kimeishia pale, kwa sababu haikuwa kifungo cha kawaida. Hicho ni kifungo cha mwisho kwenye nchi yetu. So ilikuwa ni kitu kigumu, kigumu mno. Yes, nilipita wakati mgumu sana.
Aha. Na ukakaa gerezani muda gani mpaka hata ukaja kutoka, na ulifanyaje na ilikuwaje?
Mimi nikiwa nilivyohukumiwa nikapelekwa gereza la Isanga Dodoma. Nimekaa ndani ya mwaka na miezi 3, nilikuwa bado sijapata mwenendo mzima wa kesi. Baadaye nililalamika ili niweze kuandika sababu za rufaa. Waliingia viongozi mbalimbali gerezani kule wakiwepo mawaziri. Lakini nakumbuka siku moja aliingia gerezani waziri mkuu Kassim Majaliwa. Alikuja kusikiliza kero za wafungwa. Kati ya wafungwa ambao walisikiliza kero zao ilikuwa ni mimi. Alishangaa sana kwa sababu kwanza nilikuwa mfungwa mdogo kuliko wote gerezani na kifungo kilikuwa ni kikubwa. Alitoa amri akamwambia mwanasheria magereza, naomba jambo la huyu mfungwa lifuatiliwe. Anatoa siku 3 niwe nimeletewa mwenendo mzima wa kesi. Kweli ndani ya siku 3 nililetewa mwenendo mzima wa kesi, nikaandika sababu zangu za rufaa kwa msaada wa mwanasheria wa magereza, na baada ya miezi, yani baada ya mwezi mmoja nikawa nimeenda kusikiliza rufaa yangu. Kwa hiyo nikatolewa tena Isanga Dodoma, nikaletwa gereza la Arusha. Nilikaa kama siku 3 tu. Nilivyoletwa hapo Arusha, nikaenda kusikiliza rufaa yangu mahakama ya rufani. Ilisikilizwa siku ya kwanza, siku ya pili nikaambiwa sina hatia, niko huru.
Aha. Hongera kwanza kwa hapo, na nataka kufahamu tangu umeweza kuambiwa kwamba huko huru ulikaa miaka mingapi huko kuanzia mahabusu mpaka kutoka?
Nimekaa miaka 6 jumla. Kwa gerezani nimekaa miaka 6.
Aha. Haya, tunakuja sasa kwenye love story yetu sasa ya kukutana na kaka Muhammad. Hapa ilikuwa vipi? Nataka kufahamu tu, maana unajua ukikutana na mtu unakutana na mtu labda mnaongea mambo mawili matatu, moyo wako unakuwa tu kawaida, unaachana naye. Ilikuwaje kwa Muhammad?
Mimi nilihitaji mume, sikuwa nahitaji mwanaume. Nilikuwa nahitaji mume. Kama vigezo vya mume anavyo, kwangu ilitosha. So siku 6 baada ya kuniambia ananipenda na anahitaji kunioa. Na kiukweli hata wakati mimi niko gerezani nilikuwa nikitazama mambo ambayo nimepitia kule gerezani, nilikuwa nasema sintaweza kuishi na mwanaume ambaye yuko uraiani. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu kama atanipa neema ya kuwa huru, anipe mwanaume ambaye amepitia gerezani.
Kwa nini?
Ya, wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Mimi ningeolewa na kijana ambaye hajawahi kupitia maisha ambayo nimepitia mimi, tusingeweza. Kwa sababu labda angenisimanga, ndio maana ulikuwa hivi, ndio maana ulikuwa hivi. Lakini yeye hawezi kunisimanga ama kuniambia maneno makali. Tunaishi kwa kufarijiana kwa sababu tunajua tulikotoka.
Kweli.
Anajua maumivu yangu.
Yeah.
Yes.
Haya, sasa hapo nataka nirudi kwa kaka Muhammad anielezee kinagaubaga sasa. Baada ya yote, kabla tunataka tuje tuingie sasa kwa matunda ambayo mmeyavuna baada ya kukutana wafungwa wawili ambao mmepitia kifungo. Cha kwanza kabisa, Nataka kujua siku ya harusi yenu, ndani ya moyo wako ilikuwaje?
Asante, nashukuru. Nashukuru. Ni kweli kwa siku ya harusi nilikuwa na furaha sana, nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Nilikuwa na furaha kubwa sana ndani ya roho yangu na ndani ya moyo wangu. Kwa sababu kama alivyotangulia kusema yeye, tunafarijiana sasa hivi tunapokaa hivi, tukakumbuka kitu, tukasema ah, bwana kule kilikuwa hivi na hivi, nakumbuka hivi na hivi, tukakumbuka, tukacheka, tukafurahi. Na kwa kweli maisha ya magereza ni maisha magumu, yani maisha mabaya ambayo sio maisha mazuri. Kwa hiyo unapoweza kusurvive kule na kuweza kutoka na mwenzako naye kusurvive kutoka kule, kwanza ni jambo la furaha. Na mnapokutana kama hivi, mnakuwa wamoja, mnafunga ndoa kwa mume na mke, inazidisha furaha zaidi. Na kwa kweli hata unaponiuliza siku ya harusi ilikuwaje, kwa kweli siwezi kuzungumza ikaeleweka ni furaha ya aina gani nilikuwa na, lakini nilikuwa na furaha kubwa kubwa mno. Ndio.
Haya, mazuri. Sasa nataka uelezee wewe, je, baada ya ndoa, maana mmesema kwamba mlipata matunda ya watoto.
Ndio, baada ya ndoa hiyo tulipata watoto wawili. Mmoja tulimpata mwaka 2018 na 18, na wa pili tulimpata 2021 na mbili, nasahau, na 22. Kwa tuna watoto wawili sasa hivi. Sisi ni baba na mama wa watoto wawili ambao tunaishi kwa upendo na kwa furaha kubwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Sasa najua baada ya yote, baada ya kukutana na nikapata habari kwamba mmeanzisha kitu kizuri sana kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa wengine, na hiki ndicho ambacho nyinyi Mungu alitaka kuwakutanisha ili mtengeneze kitu cha namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Nataka kwanza mnielezee kinagaubaga kuhusiana na taasisi yenu.
Sawa sawa. Tanzania mimi hapa angalau, yani lengo kubwa ya taasisi yetu sisi ya Tanzania Ex-Prisoners Foundation ni kuepuka msongamano, kuepusha msongamano mkubwa magerezani na vile vile kuhusiana na jambo la uhalifu, kupunguza uhalifu nchini. Ndio lengo kubwa la taasisi yetu hiyo. Na taasisi hii inadili na wale ambao, yani sisi katika kukaa magereza muda wote huo, kama miaka 20 magereza na kukaa magereza tofauti tofauti, niliweza kubaini kitu. Sababu mfungwa anaachiwa leo, wanaachiwa wafungwa wawili ama watatu ama mmoja kesho, lakini achikaa muda mrefu, yani akimaliza mwezi mmoja nje ni bahati. Ama wafungwa wanaachiwa na Mheshimiwa Rais, msamaha wa Rais, wanaachiwa wafungwa 50 ama 60. Wakiachiwa wafungwa 60 ndani ya mwezi mmoja mpaka miwili, wanakuwa sharudi wafungwa kama si nusu 30, basi hata 40 wamerudi magerezani tena.
Wamerudi wapi? Yaani kwa nini?
Ndio hapo sasa naelekea huko. Sasa tukatafakari kwa nini katika kuwahoji, katika kuongea nao, unakuta mwingine anasema mimi nimeacha biashara yangu labda ya duka, nimekuta hakuna, sina pa kuanzia. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa ni mfanyakazi labda ila wa serikali, ile kazi nimefukuzwa. Mwingine anakuambia, wanakuambia vitu tofauti tofauti, lakini kikubwa kabisa anapotoka nje anakuwa hajui aanzie wapi. Na mara nyingi akitoka nje watu wanamnyanyapaa, na wakijua alikuwa ni mfungwa, kwa kweli asilimia kubwa hatujapata ufahamu wa kumpokea yule mtu, anamtenga, familia nyingine inamtenga na inamnyanyapaa. Na kikubwa kabisa mtu amekaa miaka 7 ama mtu kama miaka 10, ama kama mfano wangu mimi nimekaa miaka 20, nimetoka nitakuta nini raiani? Nimekuta wazazi, baba hayuko, mama hayuko, kaka na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kupewa muongozo. Kama sikuta familia ilikuwa imara ya kunipokea, hata mimi ningekuwa nimesharudi gerezani saa hizi. Kwa hiyo tukakaa tukatafakari nini cha kufanya kwa wafungwa wenzetu. Tukaona tuanzishe taasisi hii ya Tanzania Ex-Prisoners Foundation ya kuwapokea wale wanaotoka magereza, na tunawapokea, tunawapa counseling ya kiroho na ya kimwili, tunawapa ushauri namna wakitoa wakisema mmetoka mkuta mna kitu, labda mke hayuko, mali hamna, basi bwana wewe tulia, hii taasisi yetu inaweza ikakuwezesha 1 2 3, kama kumtafutia sehemu ya kulala, kama hana sehemu ya kulala, hana kitu cha kula, tukampa kitu cha kula na kadhalika. Kama labda kula ametoka na ufundi, labda wa fundi viatu, labda kama gereza la Karanga Moshi linatoa mpaka vyeti vya ufundi, kwamba kama amesha qualify ile, amesha improve, kuna qualify ile kwamba ni fundi viatu, basi tunamtafutia sehemu Bwana twende sehemu bwana, tuna mtu wetu, tuna hivi na hivi na hivi, tushawaandaa ile hizo sehemu. Basi wanamchukua yule mtu, wanampa posho chakula na hatimaye anampa mshahara, anaendelea na maisha badala ya kukaa muda mfupi na kurudi gerezani.
Gerezani.
Na kadhalika, kama watu wanaichana msamaha hawa, tuna organize na watu wa magereza, tunawafuata nao, tunawachukua. Mtu ambaye ana maisha mazuri kwake ama ana haueni ya kufikia nyumbani, aidha ameacha mke ama akaacha baba na mama, ataenda. Lakini kuna wale ambao kabisa nakwambia mimi sijui nianzie wapi, mimi sijui nifanye nini. Wale kwa kweli tunawapa counseling kwanza, wawe raiani na wajisi wao ni raia wema, na tunafuata mtendaji kata ambaye ametoka yeye na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anatoka yeye. Tunajiunganisha kwa wote, kwa maana huyu ni mtu wetu, kuna 1 2 3 ni hivi, ni raia mwema, tunaomba asipate matatizo, kama atapata matatizo yote watujulishane. Kwa hiyo hiyo imekuwa inasaidia sana kwa wafungwa kuweza kuishi kwa amani na kwa upendo na angalau kujisikia. Kwanza unampa counseling. Tuna wataalamu wa afya ya akili wanaongea nao, tunatoa ustawi wa jamii wanaongea nao, tuna maendeleo ya jamii. Yaani tunamweka katika hali kwanza, mtu akitoka gerezani hata afya ya akili inakuwa ina shida kidogo.
Ikae sawa. Aha.
Tunataka ikae sawa. Lengo kubwa ya taasisi hii ni wale watu kurudi tena gerezani baada ya muda mfupi, kuachiwa na msamaha wa Mheshimiwa Rais ama kuachiwa. Na vile vile tunajaribu kusaidia wale watoto wa wafungwa ambao wako raiani. Otherwise labda kuna shida imetokea kati ya baba na mama ama mzazi mmoja, tunajaribu kuwasaidia, maana wale wanaishi katika hali ambayo ya unyanyapaa, labda wanaweza kuwa gerezani, unakuta bana hao shangazi ama na kwa mjomba ama na hata kwa mtu baki mwingine. Tunajaribu kulinki nao wale, tunawapa counseling, tunawashauri pindi kukutana na ukatili wa kijinsia waweze kuripoti sehemu fulani, na vile tunawawezesha kama kielimu, mtu labda anakuwa haendi shule sababu kuna vikwazo fulani, tunawawezesha. Na vile vile kikubwa ambacho tunachomba kwenye taasisi yetu hii ni serikali tuunge mkono.
Okay.
Serikali kuu tuunge mkono, Mheshimiwa Rais Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan atunge mkono kwa jambo, sababu hili jambo tunalifanya sisi ni ibada na ni jambo kubwa sana, ni ibada kubwa sana, na vile vile inazuia uhalifu na inazuia na inapunguza msongamano wa magereza nchini, sababu mtu anapotoka, sisi tunapompokea na kumpa counseling ya kimwili na kiroho na kumtengenezea mazingira mazuri yeye kujiona kwamba ni raia huru sasa hivi na aweze kupata maisha aishi, sababu mtu yule angeweza kuwa mhalifu baadaye.
Kabisa.
Sababu sisi tushaona katika kukaa magereza miaka hiyo iliyofungwa miaka mingi na kama magereza mbalimbali, tumesha mtu kaja na kesi ya ugomvi, lakini baadaye anarudi na kesi ya robbery. Unasema wewe umerudi kutoka hapo na kesi ya ugomvi na unasema hujui na hili. Mbona umerudi na kesi kubwa hii ama kesi ya kuua mtu? Kwa hiyo mtu mwingine anakwenda kutengeneza mbegu mbaya gerezani, mtu mwingine anakwenda kutengeneza mbegu nzuri gerezani, lakini tunapokaa nao ule mzunguko wa kurudi magerezani mara kwa mara unapungua na uhalifu unapungua.
Aha.
Nafikiri na mimi ni katibu wa taasisi Tanzania Ex-Prisoner Foundation na mama ni mkurugenzi, labda mkurugenzi angeendelea kueleza zaidi.
Aha. Haya. Sasa hapo langu kwamba hii taasisi yenu iko hapa hapa Moshi au mmejipanua?
Taasisi yetu tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini ofisi kubwa iko hapa Moshi. Ndio.
Kwa hiyo kumbe nyinyi mnaweza kuwahudumia hata wafungwa wa Dar es Salaam, wafungwa wa wapi, kila mtu.
Popote Tanzania nzima.
Kwa njia gani wataweza kuwapata sasa?
Kwa mfano kama tuna YouTube channel yetu ambako kule tuna vipindi mbalimbali ambavyo tunarusha kule, watu wanaona. Na hivi tunavyofanya mahojiano na vyombo vya habari watu wanasikia. Na tunajaribu kutangaza sana taasisi yetu, lakini inapokuja uhitaji wa kutaka kuwasaidia wafungwa, sisi wenyewe tunatembelea magereza. Tunajua labda kuna uhitaji fulani labda unahitajika Kigoma, tutaenda magereza ya Kigoma. Hii inahitajika Mbeya, tutahitaji kwenda Mbeya. Yes, lakini kwa sasa hatujawa na matawi ya taasisi kwenye mikoa mingine.
Aha.
Ndio.
Na labda mmeshawahi kufanya mradi wenu wa kwanza au kitu chenu kikubwa cha kwanza au mnatarajia kufanya? Hii ningependa pia kufahamu.
Kwa sasa tuna mradi unaitwa Hedhi Salama kwa Wafungwa wa Kike.
Yes.
Hii tunajaribu kujali afya ya wale wafungwa wa kike. Utaniuliza kwa nini? Mimi nilikuwa mfungwa gerezani, kwa hiyo najua wafungwa wanapitia kitu gani. Tunafanya vile vitu ambavyo vinaenda kuleta mabadiliko makubwa. Kule kuna uhitaji kama huo ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia hedhi salama kwa wafungwa wa kike, ni mradi ambao tumeshaanza kutekeleza Na tayari tumeshatekeleza baadhi ya magereza na tunaenda pia gereza la Karanga, yes, hapa Moshi, lakini tutaenda na magereza mengine ambayo yana uhitaji huo.
Mhm. Aha.
Ndio.
Sasa na katika hiyo taasisi yenu, na ndio mko wawili, kuna baadhi ya wafungwa wengine ambao mmejumuika nao?
Katika waanzilishi tuko watu watano. Nikiwa mimi ni mkurugenzi, Mr. ni katibu na wengine watatu ambao wao hawakuwahi kuwa wafungwa, lakini pia tuna wafanyakazi wengine.
Aha.
Yes.
Okay. Sasa basi, unajua hiki ni kitu kizuri sana kama taasisi, kama ulivyosema ni jambo jema. Unakuta mtu kweli ametoka, unasikia mtu fulani katoka, baada ya muda unaambiwa karudi gerezani, kafanya hivi, kaiba, kafanya hivi tena, au alifanya hivi, yani kuna matukio ambayo yanatokea yanakuta tena anarudi gerezani, kakaa mwezi mmoja tu. Mwingine akishatoka huko anakwambia bora nirudi gerezani, ameshaona gerezani ndio sehemu sahihi kwake, akwambia mimi nakula nalala huku nakuja kupambana na shida. Sasa hii kitu mlichokifanya ni kitu kizuri sana, na inatamani watu wengi wakifikia na wakisikie, na pia muwashike mikono watu wengi. Tunataka mfanye mawasiliano yenu yale mapana, mawasiliano mapana ambao watu wanaweza kuwapata bila kupata shida.
Sawa sawa, lakini pia niongezee kidogo hapo.
Mm.
Sisi hatuwapokei tu. Kuna wale wafungwa ambao, maana tukizungumzia sababu za wafungwa kurudi gerezani, kwanza tuanze na jamii.
Mm. Mm.
Tatizo sio wale, kwa sababu tukizungumzia wenye matatizo ni wao, wametoka wapi?
Mm.
Wanatoka kwenye jamii zetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, ni mama zetu, ni baba zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ndugu zetu. Jukumu la kuwasaidia watu ambao wametoka magereza ni jukumu la kila mmoja wetu, kwa sababu ni ndugu zetu.
Mm.
Tukisema kwamba mizigo hii tunaiachia serikali, tutaendelea kulalamika sana kwamba wanaachiwa, wanarudi, lakini wewe unayelalamika umefanya nini?
Mm.
Wao wanapotoka kitu cha kwanza wanachokutana nacho ni ule unyanyapaa ambao si wa kawaida.
Mm.
Kwanza huwezi pata hata ajira, huwezi, kwa sababu umeshawahi tu kuwa mfungwa.
Kwa mfungwa.
Lakini pia kuna watoto ambao ni watoto wa wafungwa. Fuatilia kiundani watoto wa mitaani, wengi wazazi wao wako magereza, lakini wale watoto bila aibu, bila huruma, wapo watu wanaowafanyia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwasaidia watu kama hao, lakini pia nitoe wito kwenye jamii kwamba ni jukumu letu sote kuwabadilisha hawa watu ili wawe raia wema.
Sawa.
Yupo ambaye wakati anatoka gerezani ndani ya moyo wake amebadilika, hata kama alikuwa mtu mbaya amebadilika, lakini nini kitakachomfanya aendelee kuwa raia mwema bado ni sisi wenyewe tutakavyompokea.
Kwa mwema. Okay.
Lakini pia tunawafanya kuwapatanisha wafungwa hawa na ndugu zao, kwa sababu kuna watu ambao wako magerezani lakini wametoka na wameingia gerezani na ugonjwa.
Sawa.
Sasa imagine mtu kama huyo akitoka uraiani, nani anampokea kama hapatani na familia? Kwa hiyo cha kwanza tunachofanya ni kupatanisha yule mfungwa na familia yake.
Hamna. Mm.
Wito wangu kwa jamii, kwa kila mmoja anayenisikia, kwamba tunatamani kufanya vitu vikubwa, tunatamani tuende mbali zaidi, sio Kilimanjaro tu, sisi tunatamani tufike mikoa yote, na tunaomba kushikwa mikono, tunaomba kufanya kazi na watu, yani kwa hali na mali hii taasisi yetu iweze kupiga hatua kubwa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ndio. Lakini pia taasisi yetu tunatoa elimu kwa jamii kuhusu madhara ya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya.
Aha. Natamani namba za simu za moja kwa moja za taasisi ambao watu mbalimbali wakiwatafuta watawapata, hasa viongozi wa serikali ambao wanawataka nyinyi kushika mkono na kuna
Sawa sawa. Sawa sawa. 07 83 12 49 86.
Urudie tena.
07 83 12 49 86.
Haya, na nachoamini hapo kwa mambo yameenda sawa, watu wameelewa hasa mmekutana na majanga, lakini baada ya majanga mmetumia yakawa ni fursa ya kuweza kutengeneza vitu na kuweza kuwakomboa wengine. Lakini pia niliona jambo zuri kati ya wenu wote, nimeona wote ni Bongo Movie. Hicho kitu ambacho kimenifariji sana. Hapa mama amekuja kupata profile yake kwamba ni mwigizaji bora wa mwaka ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Hii vipi?
Ni kweli, tofauti na yetu pia tunafanya sanaa. Namshukuru Mungu, mwaka jana 2023 nilipata tuzo ya msanii bora wa kike mkoa wa Kilimanjaro.
Aha, hongera sana.
Asante.
Okay. Na tuje basi kwenye mambo ya Bongo Movie. Unajua kwa Bongo Movie watu wasema Bongo Movie nyingi iko Dar es Salaam. Watu wengi wako Dar es Salaam.
Yeah.
Ulitamani kucheza filamu na nani, au unatamani ndani ya tamthilia moja ucheze na nani?
Mi naamini kwamba wasanii wote ni bora. Wasanii wote ni bora na wote ni mastar, hata ambaye sio star leo lakini kesho atakuwa star. Mi kiukweli nawapenda wengi. Yes. Nawapenda wengi, lakini pia natamani kufanya kazi na JB.
JB.
Yes.
JB nafikiri atakuwa shaisikia. Na kwa upande wa kaka Mahmud naye nimekuona pia ni msanii mzuri kabisa, unafanya safi kabisa.
Ndio.
Yaani imetokea mmekutana vipaji vyote hivi, kila kitu kimeendana.
Ndio. Nafikiri mimi sitakuwa mbali sana na mama watoto wangu. Ni JB, wewe na JB nafikiri labda bado hajatufahamu vizuri, lakini tuna mawasiliano naye kwa namba na nini tunapigaga, lakini bado hajatujua ni watu wa aina gani. Tungependa vile vile kufanya naye jambo kama hili la sanaa.
Okay.
Ndio.
Okay. Basi na sasa hivi kuna tamthilia nyingi sasa hivi, mambo mengi sana kwenye tamthilia. Kuna Jua Kali, kuna basi, kuna nini, kuna tamthilia kibao. Lakini nafikiri watakuwa wamewaona na utaangalia baadhi ya vitu vyenu ambavyo mnavifanya. Mambo yataenda sawa.
Ni kweli.
Mimi jamani, kiukweli naomba niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa mapokezi, niwashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri, niwashukuru sana kwa kila kitu ambacho mmetukarimu hapa. Na Dar es Salaam tu Kilimanjaro sio mchezo. Ni jinsi gani tumewathamini na kuona kwamba mnafanya kitu kizuri. Mimi naomba niwashukuru na timu yangu ya Global TV wote tunawashukuru.
Sawa sawa, lakini kuna kitu kidogo nataka niongezee hapo.
Sawa sawa.
Watu wakifungua YouTube waweke Tanzania Exposure Foundation, wataona shughuli zetu.
Sawa kabisa. Sawa.
Vile vile kwenye website
Sawa.
www.tanzaniaexposurefoundation.org watafungua YouTube new website, wataona shughuli mbalimbali tunazozifanya, na vile vile watunge mkono kama nilivyoweza kusema mara ya kwanza, tuunge mkono. Tunaomba sana sasa serikali kuu itunge mkono kwa jambo jema.
Sawa.
Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na watu wote watunge mkono, sababu jambo hili ni jambo la ibada na ni jambo la kusaidia serikali. Tukipanuka nchi nzima tutafanya kitu kikubwa kikubwa sana na kusaidia serikali sana.
Basi naam, nafikiri kila kitu kimesikia. Mimi naomba niwashukuru jamani.
Asante sana.
Narudia tena.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, naomba nikushukuru. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kama nilivyoweza kuambia ilikuwa ni love story, lakini love story yenye vitu vingi vizuri. Ina mafundisho mengi, ina vitu vingi vya kujifunza, ina vitu vingi vya kujua. Yani kuna mambo mengi unaweza kupata mafunzo makubwa sana kutoka kwa Rose Yona ambaye ni mke wa Muhammad, ambaye yeye pia alihukumiwa kifungo cha kunyongwa. Lakini kilitokeaje? Hapa ndio sehemu ya kujifunza. Lakini pia kwa upande wa kaka Muhammad naye ameweza kuelezea namna ambavyo ilitokea mpaka akakaa gerezani. Yote hayo ni mafunzo ambayo tunapaswa kujifunza katika maisha yetu ya kila siku. Na mimi naomba niwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Global TV, niwashukuru kwa kuweza kuwa na sisi bega kwa bega, lakini niwashukuru pia kuiangalia hii interview nikiamini kabisa kuna jambo kubwa ambalo mtakuwa mmelipata. Na mimi ni Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Basi tuendelee kutizama Global TV, tuendelee kutizama interview au exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.